Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa tena kualika siku ya leo katika tafakari yetu ya neno la Mungu. Leo ikiwa ni siku ya 25 ya mafungo yetu ya Kwaresma ya siku 40. Tumekuwa tukitafakari mambo mbalimbali katika safari hii ya Kwaresma. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza unatazama, hujawahi kusubscribe, ningekualika na ningefurahi kama ungesubscribe na pia ukishasikiliza unaweza ukatuma, nitafurahi kama utawatumia watu wengi, ndugu zako, jamaa, marafiki, majirani, nao wapate ujumbe huu pia. Ndugu zangu, kwa siku karibu 10 sasa zinaenda, nimekuwa nikifundisha somo linalosema minyororo 10 inayofunga maisha yetu. Katika kipindi hiki cha Kwaresma nataka tuiangalie ili tuweze kuona namna gani tunaweza tukajinasua kama tumeshanaswa kwenye minyororo hiyo. Na leo nakueleza mnyororo wa 10, nimeshaeleza minyororo 9, ndio maana ni muhimu kufuatilia tulikotoka. Mnyororo huu wa 10, ndugu zangu, ni mnyororo wa uvivu, uvivu na kupoteza muda, uvivu na kupoteza muda. Ndugu zangu wapendwa, katika maisha yetu ya kila siku ni jambo la kawaida saa nyingine kukutana na watu au kusikia wanasema kwamba labda mtu anasema nina mpango wa kubadilika lakini sio leo, au nina mpango wa kufanya kitu hiki lakini si sasa. Au mwingine labda anasema nina mpango kwa kweli wa kuacha pombe, sioni faida yake, inaniumiza, inanitesa, lakini anasema ngoja kidogo, ngoja kidogo, nitaacha tu, ngoja kidogo. Au mwingine anasema nina mpango wa kufanya biashara lakini sio sasa hivi, Au nina mpango labda wa kuanza kwenda kanisani, kuanza kusali, kuanza kwenda jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Mtu anasema nina mpango wa kuanza lakini sio sasa, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kwa hiyo tumeshuhudia mara nyingi sana watu wengi wanajua wanachopaswa kufanya ili kuinuka labda kiroho, kuinuka labda kimwili, kuinuka kielimu, labda kuinuka kiafya. Mtu anajua kabisa kwamba ili afya yake ikae vizuri anahitaji kula vizuri, labda kuangalia anakula nini, anakunywa nini, lakini hata kufanya mazoezi. Mtu anajua kabisa, atakupa theory ya kufanya mazoezi, lakini bado hajachukua hatua. Inakuwa ni ngumu kuchukua hatua kwa wakati wake. Ninakumbuka kipindi fulani kijana mmoja nilikutana naye kipindi cha nyuma kidogo, nilikutana naye akaniambia, "Father, sijui nifanyeje." Nikamwambia nini? Akaniambia kwamba nina kiu sana ya kusali, ninataka kuwa karibu na Mungu. Nikamuuliza swali, umeshaanza sasa kusali kidogo kidogo taratibu, labda unatenga muda wako dakika chache unasali? Akasema bado, nitaanza tu kesho, nitaanza. Na niliendelea kumfuatilia ili nijue anaendeleaje, na kila nilipomuuliza jibu lilikuwa Father, wakati utafika tu, wakati utafika tu, nitaanza, nitaanza, nitaanza. Lakini hakuweza kuchukua hatua kwa wakati wake. Ndugu zangu wapendwa, huyu kijana kama watu wengi leo, ninaamini kwamba labda alifungwa na ule mnyororo wa uvivu na kupoteza muda. Na hali hiyo ndugu zangu inaweza kutufikisha mahali ambapo hata zile ndoto zetu na malengo tulionayo na mipango tulionayo inapotelea mbali kabisa. Alafu tunachobaki nacho ni nini? Tunabaki na visingizio. Mtu anakuwa na visingizio tu, kwa nini hakutimiza ndoto yake? Kwa nini hakutimiza malengo alionayo? Ndugu zangu, hivi uvivu ni nini? Uvivu ni nini? Unajua uvivu ni ile hali ya kutokutaka kufanya jambo fulani ambalo unajua kabisa linafaa kufanyika, na hasa kama hilo jambo linahitaji kuweka labda juhudi, kuweka muda, kujitoa, inakuwa ngumu kwa watu wengine. Uvivu ni ile hali ya au ni kule kuchelewa au kuepuka majukumu au kazi, kuchelewesha majukumu, kuchelewesha kazi kwa sababu tu ya kutokuwa na ile hamasa ya ndani, au kwa sababu ya uzembe au hata tamaa tu ya kutaka raha za muda mfupi, badala ya kutafuta mafanikio ya muda mrefu. Unajua uvivu hauhusishi tu mwili, lakini uvivu una affect pia roho yako. Kwa mfano, tunaposhindwa kusali, tunaposhindwa kushiriki sakramenti mbalimbali za kanisa, tunaposhindwa kufanya toba kwa sababu tu ya kuto kujisukuma au kuto kujipa muda wa kufanya hivyo. Kila siku mtu anasema baadaye, baadaye, baadaye. Anasema labda baadaye nitafanya au kesho nitafanya, mwakani nitafanya, baada ya miaka 10 nitafanya. Kila siku wewe unajiwekea malengo tu ambayo hayatimii. Sasa unajua mimi nimekuja kugundua kwamba kuna uhusiano mkubwa sana kati ya uvivu na kupoteza muda. Hivi vitu vinaenda kwa pamoja.
Uvivu mara nyingi sana unatufanya tuingie kwenye ile tabia ya kuahirisha mambo. Kwa Kiingereza tunaita procrastination, mtu anaahirisha mambo. Na hili linatufanya mtu apoteze muda, apoteze masaa, apoteze hata siku, apoteze miaka katika kufanya jambo lolote lile, kutokufanya jambo lolote lile ambalo linawezekana kabisa likawa msaada kwake kwenye maisha yake, aidha ya kiroho au ya kimwili au hata ya kawaida tu. Kwa mfano, unaweza kukuta mtu ameacha kusali, anasema kwamba sisali kwa sababu sina muda. Haendi jumuiya kwa sababu hana muda, haendi kanisani hata Jumapili kwa sababu sina muda. Wakati huo huo anatumia muda mwingi sana kwenye michapo, muda mwingi kwenye story, Ana muda wa kukaa na marafiki, ana muda wa kukaa kwenye television, Ana muda wa kukaa kwenye mitandao ya kijamii masaa na masaa, ana muda wa kukaa na simu yake masaa na masaa na masaa, na kadhalika. Kwa hiyo ni wazi kwamba tayari mtu wa namna hiyo amekumbwa na mnyororo huu wa uvivu ambao unaambatana na kupoteza muda kwenye mambo ambayo si ya msingi. Unajua Mtakatifu Thomas wa Aquino, Mtakatifu Thomas Aquinas aliwahi kusema, akasema kwamba uvivu ni mojawapo ya dhambi kuu, capital sins, kwa sababu uvivu unazuia roho yako kufanya kile ambacho kinahitajika kwa ajili ya wokovu. Kwa lugha nyingine, ndugu zangu, uvivu unatufanya tupoteze sio tu muda, bali hata tupoteze neema za Mungu, tupoteze nafasi za kipekee za kukua hata katika wito wetu wa utakatifu. Uvivu unatuharibia sana. Sasa kupoteza muda ni kama vile kumwaga maji. Unajua, kupoteza muda ni kama vile kumwaga maji ya uzima. Unamwaga maji ya uzima bure bila faida yoyote ile, bila faida kwa nafsi zetu, bila faida kwa wengine. Unamwaga hayo maji bure. Kwa hiyo ndugu zangu, ili kupambana sasa na uvivu, kupambana na haya mambo, ili kupambana na uvivu ni lazima upambane na mazoea ya kupoteza muda. Lazima upambane na mazoea hayo. Tukifanya hivyo ndugu zangu, tutajikuta tunatumia muda wetu vizuri. Tunatumia muda kama zawadi kutoka kwa Mungu. Tutajikuta tunatumia muda kwa bidii, labda tunasali, tunahudumia watu. Tutajikuta hata tunapiga hatua kwenye maisha yetu ya kiroho ya kila siku. Kwa hiyo ndugu zangu, kipindi hiki cha Kwaresma sasa tunaalikwa kufanya toba ya kweli. Toba ya kweli si tu kwa dhambi tunazozifanya, lakini kufanya toba ya kweli pia kwa mema yote ambayo tungeweza kuyafanya, lakini huenda tumeshindwa kwa sababu ya uvivu, kwa sababu ya kupoteza muda. Hivi vyote tunahitaji kutubu kwa ajili yake. Kwa hiyo kipindi hiki cha Kwaresma, hebu ninaomba jiulize maswali matatu muhimu. Jambo la kwanza, jiulize, hivi ni vitu gani ambavyo vinanikwamisha kuchukua hatua na kufanya maamuzi leo? Nini kinanikwamisha? Hebu jiulize, ni kitu gani au ni kwa namna gani nimekubali uvivu na kupoteza muda kuwa sehemu ya maisha yangu? Kuna mtu amefanya hivyo kitu ni sehemu ya maisha yake, wala akimsumbui kupoteza muda au kutokufanya chochote kwa siku, akimsumbui kabisa. Au labda tujiulize, nitajizatiti vipi kwa neema ya Mungu, kwa msaada wa neema ya Mungu, kuvunja huu mnyororo wa uvivu na kuanza upya? Nitajizatiti namna gani? Ndugu zangu, katika Biblia tunamuona Mfalme Daudi ambaye licha ya kuwa mtu wa Mungu, mpendwa wa Mungu, alianguka katika uvivu na kutokutimiza wajibu wake, na madhara yake yalikuwa ni makubwa. Katika ukisoma kitabu cha Samueli wa pili ile sura ya 11 mstari wa kwanza, tunaambiwa utakutana na maneno haya kwamba wakati wafalme walipotoka kwenda vitani, Daudi alibaki Yerusalemu. Wakati wafalme walipotoka kwenda vitani, Daudi yeye alibaki Yerusalemu. Na hapo ndipo akaanguka katika dhambi ya uzinzi na katika kuua. Ndugu zangu wapendwa, Daudi alikuwa amezoea sana kwenda vitani, lakini kwa sababu ya uvivu labda na kutokutimiza wajibu wake, alijikuta akiingia kwenye mnyororo huo wa dhambi. Alibaki Yerusalemu. Vivyo hivyo ndugu zangu, hata ukisoma Injili ya Mathayo ile sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa 13, tunapata mfano wa wale mabikira wapumbavu waliochelewesha maandalizi yao kwa ajili ya bwana harusi. Uvivu wao ndio uliwafanya wakose nafasi ya kushiriki furaha ya bwana harusi. Kwa hiyo ndugu zangu, hili jambo linatufundisha jambo kubwa sana kwamba kupoteza muda na kukosa tahadhari Daima kunaweza kukatuacha nje ya neema ya Mungu. Kupoteza muda na kukosa tahadhari kunatusukuma nje ya neema ya Mungu. Kwa hiyo wakati huu wa Kwaresma sasa, ndugu zangu, ni mwaliko wa kipekee kutoka kwa Mungu, mwaliko wa kutubu na kukatakata haya maminyororo ya uvivu. Napenda maneno ya Mtakatifu Bernard wa Clairvaux. Anazungumza, anasema kwamba kuchelewa ni adui wa wokovu. Kuchelewa ni adui wa wokovu. Mtakatifu Agustino, nilikuwa ninasoma kitabu cha Mtakatifu Agustino, nilicheka kidogo. Mtakatifu Agustino anasema, nilimuomba Mungu aniokoe, lakini niliogopa kwamba angenijibu kwa haraka sana. Kwamba nilimuomba Mungu aniokoe, lakini nilikuwa nina hofu Mungu hapa atanijibu kwa haraka sana, alafu itakuwaje? Maanake maneno haya yanatufundisha kwamba mara nyingi, ndugu zangu, huwa tunashikilia tu zile hali ambazo tumezizoea. Na tunaogopa mabadiliko tena yanayoambatana na neema ya Mungu. Tunaogopa kweli mabadiliko. Lakini Mungu huwa hachoki, hachoki. Na Kwaresma ni kipindi cha kufanya mabadiliko, ni kipindi cha neema na mabadiliko ya kweli. Tusiwe tena kama watumwa, tusibaki kuwa watumwa wa uvivu na kupoteza muda, ndugu zangu, bali tuwe kama yule mwana mpotevu. Kwenye Injili ya Luka sura ya 15 mstari wa 11 mpaka wa 32. Yule mwana mpotevu aliamka asubuhi akasema, leo nitaondoka, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu. Na akaondoka akachukua hatua. Mnyororo wa uvivu unavunjwa kwa kufanya maamuzi ya kweli na ya ndani kwa neema ya Mungu, kama mwana mpotevu. Tukumbuke neema ya Mungu, ndugu zangu, inatenda kazi tu kwa wale wanaoiitikia. Kwa hiyo kipindi hiki cha Kwaresma kiwe ni mwanzo mpya kwangu, kiwe ni mwanzo mpya kwako. Acha kusubiri wakati mzuri. Kumbuka sawasawa na Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 2, kwamba wakati mzuri ni sasa, muda wa wokovu ni sasa. Kwa hiyo ndugu zangu, amka, anza safari, vunja hiyo minyororo. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Fuatana nami tena tutakapoendelea na mafungo yetu.